Habari za wakati huu tena mtazamaji wa nPoint, ni kukaribisha tena hii leo katika kipindi chako cha IJUE SHERIA, ambapo hapa tunapata wasaa wa kukaa pamoja na kuzungumza yaliyo kisheria, yale ambayo yameandikwa katika maandishi, lakini kupitia kuyatazama kisheria zaidi.
Asante. Mi naitwa wakili Dedan Samson Kapongo. Ni wakili wa kujitegemea kutoka 12 Attorneys. Pia ni mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali liitwalo LASDO kwa kifupi, ambalo linahusika na haki za binadamu na masuala mazima ya elimu ya kisheria.
Naam. Sawa, karibu sana katika kipindi tena hii leo.
Asante sana.
Haya, twende kwa wakili wa kujitegemea.
Ndiyo. Sasa wakili linajumlisha wa kujitegemea na wa serikali.
Wa kujitegemea.
Hawa wote lazima wamalizane na shule ya vitendo ya sheria. Akishamaliza pale akawa ameapishwa kama wakili, sasa ni yeye kuchagua, anaona mimi nafaa kuitumikia serikali, akaomba ajira serikalini, atakuwa ni mwanasheria wa serikali. Na mwanasheria wa serikali ni sio tu wale wanaofanya kazi chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, hata wale ambao wanafanya kazi katika vitengo fulani fulani vya ofisi za umma, anafanya kazi Muhimbili pale, ile ni mwanasheria wa Muhimbili, huyu tunamuita mwanasheria wa serikali.
Lakini mwanasheria labda wa Muhimbili.
Anafanya kazi halmashauri, lakini mwanasheria pale, huyu ni mwanasheria wa serikali. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anafanya kazi katika ofisi ya umma na ni anafanya masuala ya kisheria ni mwanasheria wa serikali. Ndio.
Na yule ambaye
Mwanasheria wa kujitegemea sasa ndo hawa tunawaona wanafungua ofisi zao binafsi. Unakuta ina jina lake. Kwa mfano mimi Dedan niko kwenye 12 Attorneys. Tunashirikiana na wanasheria wenzangu, tunatengeneza partnership, tunafungua ofisi. Mwingine anaweza akaenda solo yeye peke yake kwa jina lake, anafungua ofisi. Kwa hiyo kikubwa kuna miongozo ili uweze kuwa mwanasheria wa kujitegemea.
wa kujitegemea.
Lazima uwe na leseni ya kupractice, yani hiyo leseni lazima uilipie, na lazima uwe mwanachama wa TLS ili uweze kupata hizo uhalali wa kupractice.
Hiyo leseni ya kupractice ni leseni ambayo tunaona kama hizi leseni za biashara au ni leseni ipi?
Ni kweli leseni ya kupractice kimsingi si leseni ya biashara, yenyewe ni leseni ya wewe kuweza kutumia taaluma yako, kufanya kazi kwa taaluma yako. Unaweza ukaiweka kwenye maana ya msingi wa leseni ya biashara kwa sababu taaluma yako ikikuingizia kipato ni biashara, lakini haitoshi tu kuwa na leseni ya kupractice ukasema hii nimeshamalizana na TRA.
Tayari ni biashara.
TRA bado atahitaji leseni ya biashara kama umefungua ofisi yako eneo fulani.
Kwa hiyo hii leseni ya kupractice unaipata wapi sasa?
Hii leseni ya kupractice anayetoa ni Mahakama Kuu. Ndio maana wakili yoyote anayeapishwa kuwa wakili anatambulika kama ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zingine zote chini yake. Kwa maana kwamba yeye kituo chake cha kwanza kufanya kazi ni kuanzia Mahakama Kuu na mahakama zingine zote zilizokuwa chini. Ila baada ya Mahakama Kuu kuna mahakama ya rufani. Hiyo ni somo la siku nyingine, hizi mahakama jinsi zilivyo. Kwa hiyo wakili anayeapishwa leo usitegemea ataenda mahakama ya rufani moja kwa moja. Labda afanye maombi ya kwenda kwa ajili ya kesi husika, kesi moja. Kila kesi atakayopata itabidi aiombee. Ataomba idhini ya kwenda kusimama mahakama ya rufani. Lakini kama ata practice sasa miaka zaidi ya 5 kwenye level ya Mahakama Kuu na mahakama zote za chini, basi atakuwa amepata kibali automatic right ya kwenda kusimama mahakama ya rufani. Kwa hiyo ni experience zinahusika, na tutakuja kuona hata pia kwenye jaji na hakimu nao wanatofautiana vipi.
Kwa hiyo hapo kwenye leseni unakuwa na leseni mbili sasa maana yake. Uwe na leseni hiyo ya kupractice ambayo ni ya kisheria, lakini pia uje upate leseni ya biashara.
Kama ndio leseni ya biashara.
Ndio, kwa ajili ya kuendesha shughuli zako za kiofisi.
Mhm. Sawa. Na vipi sasa kuhusu hakimu pamoja na jaji? Tukianza na hakimu.
Hakimu ni mtu yeyote ambaye amesoma sheria akamaliza mafunzo ya vitendo pale chuo cha wanasheria, akaweza kuajiliwa kama hakimu kwenye hakimu. Actually hakimu ni mwamuzi wa mashauri yote yanayoenda kwenye mahakama za mwanzo, mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi, ambao watu wengi wanaiita mahakama ya mkoa. Kimsingi si sawa. Maana mahakama ya hakimu mkazi ina uwezo wa kuchukua kesi za nje hata ya mkoa uliopo. Inategemea na sheria iliyoianzisha ile mahakama ya hakimu mkazi. Kwa hiyo inaweza ikawa iko Dar es Salaam ikachukua mashauri hata ya Pwani. Sasa ukiita mahakama ya mkoa unakuwa umeionea. Ndio.
Mm.
Kwa hiyo sasa hao wanaokaa kwenye hizo mahakama ni mahakama za chini kabla ya mahakama kuu. Hizi mahakama za chini nilizozitaja hapo, ya hakimu mkazi, ya wilaya na ya mwanzo, wale ndo wanaitwa mahakimu.
Mm. Na ile ya mwanzo. Mm.
Na wenyewe wanatofautiana, kuna hakimu mkazi, kuna hakimu mfawizi kwa vyeo vyao, lakini hao wote ni mahakimu. Lakini watu wanahisi ukisema hakimu ni Kiswahili, jaji ni Kiingereza.
Mm.
Hapana, sisi hatuna neno mbadala wa jaji. Tofauti ni kwenye kuspell wakati wa kuandika.
Mm.
Mzungu ataita judge na sisi tunaita judge, lakini tunaandika tofauti.
Mm.
Lakini jaji ni yule anayekaa mahakama kuu kuamua kesi. Mahakama kuu na mahakama ya juu yake, yule anapewa jina jingine zaidi, anaitwa ya mahakama ya rufani.
Mahakama Kuu pamoja na mahakama au mahakama ya juu zaidi.
Hiyo ndio mahakama ya mwisho katika mfumo wa kimahakama.
Mm.
Yeye mahakama yeye anaitwa jaji wa mahakama ya rufani. Yaani lazima useme, uwe specific, huyu ni jaji wa mahakama ya rufani, kwa sababu jaji, ukiishia tu jaji, huyo ni jaji wa mahakama kuu.
Weke hiyo kitu.
Na wote hawa wana tofauti katika kupata hizi kazi.
Mm.
Umeona hakimu yeye ana uwezo wa kupata tu hakimu baada ya kumaliza shule ya sheria, ana uwezo wa kuwa hakimu.
Baada ya kutoka shule ya sheria. Mm.
Lakini jaji lazima upractice.
Kwa hiyo ina maana mwanasheria sasa, mwanasheria anaweza kuitwa wakili kwa maana hiyo.
Mwanasheria anaweza kuitwa? Hapana. Wakili anaweza kuitwa mwanasheria.
Yes, wakili anaweza kuitwa mwanasheria, lakini mwanasheria hawezi kuitwa wakili kwa sababu hajapita shule ya sheria.
Ndio. Anaweza asiitwe wakili. Hajapata
Lakini huyu wakili kwa sababu tayari amepita shule ya sheria, yeye moja kwa moja anaweza kuitwa mwanasheria.
ndio. Anaitwa mwanasheria, anaitwa wakili pia. Hata jaji ukimuita mwanasheria, hapana, hujakosea, kwa sababu hawezi kuwa jaji kama hakuwa mwanasheria.
Ni sawa. Mm.
Ndio.
Sawa.
Na hata pia chama cha wanasheria kwa kifupi TLS, Tanganyika Law Society, kile chama hata jaji mkuu ni mwanachama.
Mm.
Lakini yeye ni mwanachama kwa kategori yake ya kipekee.
Mm.
Achangamani na sisi wanasheria wa kujitegemea na wanasheria na mahakimu na majaji. Kwa hiyo kwa kuwa tu umeapishwa kuwa wakili, wewe automatic ni mwanachama wa chama cha wanasheria na utalipa michango yote ya wanachama wa chama cha wanasheria.
Mm. Ya mwanachama
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea, jaji mkuu asipolipa wanachama wake watamuoji, bwana vipi, mbona huku chama chetu hichi uchangii?
anafukuzwa. Mm. Sawa, basi mi nashukuru sana kwa kutupitisha hapa katika tofauti hizi kuweza kufahamu maana ya mwanasheria, wakili wa kujitegemea, wakili wa serikali, hakimu, lakini pia halikadhalika jaji.
Ndio, ndio. Na hawa wote wana sheria na kanuni zinazowaongoza na kwa Kama ulivyo categorize, na wakifanya makosa ya kiprofession wana adhabu.
Waongoza wao kwa kila mmoja kwenye sehemu yake. Wana adhabu.
Achana na haya makosa ya jinai ambayo yoyote yule yuko subjected kwa makosa ya jinai, sijui kuiba, kubaka na kuua na vitu kama hivyo. Kuna haya makosa ya kiprofession, ethical misconduct. Kila mmoja Maadili ya taaluma, kila mmoja ana kanuni zake na anaye muhusika anayempa adhabu kwa kosea, na hiyo ni somo pana na la siku nyingine nitafurahi sana kualika
Maadili ya taaluma. Nikushukuru sana mwanasheria wakili, lakini ya wakili msomi.
Wakili msomi.
Asante sana kwa kutupitisha na kujua maana ya hizi vitu. Mtazamaji, mpaka hapo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Ijue Sheria hii leo. Naamini ya kwamba umepata kujua mengi kuhusiana na tofauti zilizopo kati ya mwanasheria, wakili wa kujitegemea, wakili wa serikali, hakimu, lakini pia jaji. Mwanasheria ametupitisha katika kuyafahamu haya kwa undani zaidi. Mimi sina la ziada katika kipindi cha Ijue Sheria hii leo. Ni kuombe tu kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la nPoint TZ, lakini YouTube tunapatikana kama @nPoint. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Mbonea Daniel.